Watu wawili wamefariki baada ya gari walilokuwa wameabiri kuhusika katika ajali kwenye eneo la Sobea katika barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hii inaongeza idadi ya vifo na hasara inayotokea barabarani haswa katika sehemu hiyo ambayo inafahamika kuwa hatari. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwe anatupa maelezo zaidi.
Kufikia sasa watu 7 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru baada ya kunusurika katika ajali hiyo iliyohusisha lori hili na matatu ambayo ilikuwa inatoka upande wa Eldoret kuelekea upande huu wa Nakuru. Lori hii ilikuwa inatoka upande wa Nakuru kuelekea upande wa Eldoret. Ajali hiyo ilipotokea katika eneo hili muda wa saa 10 asubuhi na kusababisha maafa ya watu wawili.
Ilikuwa kitu saa 9 usiku ikielekea asubuhi asubuhi, ambapo nilikuwa nateremka, nilikuwa napanda nikielekea Kakamega. Gari aina ya Nissan ikaja ikakuja kwa lane yangu, vile iliniona nikamflash, ikazidi kunifuata tu pahali nilikuwa. Mimi nikaepa pande hii on the side yenye ilikuwa inakuja, naye akakuja hiyo side tu bado. Vile aliona oncoming vehicle akaingia on my lane tena, nikajaribu kuepa tena, akazidi kunifuata. Hapo ndio tukaona head on collision. Ilikuwa imebeba nyanya na tulikuwa wawili ndani. Saa hii ako sawa, aliumia tu mguu, mimi niliumia tu hapa na hapa kwa paja.
Matatu Classic Shuttle was moving towards the Nakuru general direction and collided with a Isuzu Canter. During that accident, we had two fatalities, one adult, a male adult, and a child, approximately 2 years.
Ajali hii inatokea mwezi mmoja baada ya ajali nyingine kutokea kilomita chache kutoka eneo hili katika eneo la Ngata, ambapo mwanafunzi mmoja wa chekechea alifariki baada ya matatu kugongana na lori katika eneo la Ngata.
The bodies were moved to municipal mortuary. We had also some slight injuries of about 4 persons. The cause of accident is also yet to be established.
Polisi wamehimiza watumizi wa barabara kuwa waangalifu katika msimu huu ambapo shule zimefungwa ili kudhibiti ajali barabarani. Ruth Sarmoi, NTV katika kaunti ya Nakuru.